Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha mkasa wa moto uliotokea katika shule ya wasichana ya Ngara hapo jana.
Maafisa wakuu serikalini pia wametoa mahakikisho kuwa mikakati ya kutosha imewekwa kuhakikisha wanafunzi wana usalama wa kutosha wanapoanza muhula wa kwanza mwaka huu.
Makori Ongechi anaarifu zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya wasichana ya Ngara, eneo bunge la Starehe, Jumamosi usiku. Majira saa 2 jioni, wakati usiku mchanga ulipokuwa ukipiga hodi, magari haya ya kuzima moto yaliingia kwa haraka kukabiliana na moto uliotokea ghafla ndani ya bweni moja katika shule hii. Jamaa na wazazi waliofika hapa na ambao walikuwa na kiu cha kutaka kubaini mustakabali wa binti zao, wakipiga kambi nje ya lango hili la shule na kusisitiza waruhusiwe waingie. Ni baada ya muda mfupi ambapo waziri wa elimu Amina Mohammed aliyefika shuleni humu aliwahakikishia wazazi hao kwamba hamna la kutia tumbo joto.
Well, I've just said now that we lost some properties. Okay, there you go. I think the other parents have answered you that the girls are safe, and that is the only thing that's important. Yes.
Kulingana na usimamizi wa shule hii, moto huo ulitokea dakika chache kabla ya saa 1 jioni Jumamosi katika moja ya bweni la wanagenzi linalofahamika kama Emerald, ambapo wanafunzi 50 hulala. Wakati huo wanafunzi walikuwa darasani. Zaidi ya magodoro 20 na bidhaa nyingine za wanafunzi ziliteketea kwenye makali ya moto huo. Katibu wa Ujenzi na Idara za Serikali Paul Maringa sasa anasema serikali itaweka mikakati tofauti, ikiwa ni pamoja na ile ya kukabiliana na visa vya moto ili kuhakikisha kila kitu kishwari wanafunzi wanapoanza masomo mwaka huu.
We don't want to start a year with school fires. So as government, we've actually been planning. We've been planning. We've been having a lot of discussions with the Ministry of Education. And in principle, we have decided in our short meeting here today that the investigation will go on. All the samples will be collected in the next 1.5 days so we can fully establish the cause of the fire. And the reason for that is not so that we can point fingers at one another. It's so that we can guide the school on safety standards, how to avoid these sort of fires in future.
Mwaka uliopita zaidi ya shule 17 zilikumbwa na visa vya wanafunzi kugoma na kuteketeza mabweni na majumba mengine ambapo mali ya mamilioni ilipotea. Aidha, Septemba 227 wasichana 11 wa shule ya wasichana ya Moi walipoteza maisha yao baada ya moto kutokea katika shule yao. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.